Kwa nguo kali, viatu vya kike na vya kiume, fika Sinza madukani au Tandika. Duka linaitwa Usiende Kariakoo. Pia wanapatikana Dodoma pale Uhindini, Mwanza maeneo ya Dampo, Arusha pale stendi pamoja na Morogoro, au wapigie simu namba 0762 29 91 11. Usiende Kariakoo, mkombozi wa wanyonge.
Kizazi Jeuri, tupo live na maisha. Wauni sio watu wazuri by the way, si waga tunapiga loki like nobody's business. Huwa tunavaaga jeans na ukizicheki jeans upande wa kulia kwenye mfuko kuna kimfuko kingine kidogo kabisa. Kile ni kimfuko ambacho kilitengenezwa kwa ajili ya kuwekea saa, right? Naizungumzia pocket watch ambayo kwa mara ya kwanza kabisa iligunduliwa na designer ambaye anaitwa Peter Henlein. Kwa hiyo ukiona kile kimfuko kidogo basi ujue kazi yake ni kwa ajili ya kuhifadhi saa. Nimekufahamisha kupitia Now You Know uweze kuifahamu. Mimi naitwa Jonijooo. You know how it's get it down. Thanks much. Kwa ambaye tayari umesha subscribe kupitia YouTube channel yangu natumia Jonijooo. Inasomeka JONIJ alafu inakuwa na O tatu mwishoni. Leo kwenye Now You Know niko na mkali wenu OG Original.
Eh bwana, Gigy Money na Amber Lulu ni wazuri ya Instagram lakini sio live, unaweza ukakimbia. Eh bwana, mkali wenu original.
Mkali inakuwaje? Uko poa?
Kama ka.
Karibu sana kwenye Now You Know mzee.
Asante sana.
Umewaka baba. Eh? Kula white nini?
Mimi sio sana.
Wewe mimi waka naanzaga chini kwenye mguu.
Sana.
Kiatu chenyewe hiki eh? Kikali hiki.
Hiki kali sana. Chenyewe original.
Original hiki.
Yeah.
Wewe bei yako ni shilingi ngapi waga unanunuaga viatu vyako unaishaga shilingi ngapi?
Da, bosi mbona kiukweli kiatu kama hichi kiatu hiki nimetoa hela nyingi, labda 30,000 ndio nimetoa hela nyingi, yeah.
Okay. Mara mwisho kutongoza demu ukakataliwa ilikuwa lini?
I mean wiki iliyopita.
Wiki iliyopita.
Yeah.
Ulimtongoza demu akakataa. Kwa nini unahisi sababu?
Sijui sasa sababu hajanipenda, sijui ndio sababu labda yeye star zaidi yangu mimi, lakini nilimtongoza akanikataa.
Okay. Naomba nitajie kirefu cha BBC.
BBC. BBC. BBC. BBC Biblia basi staki. Biblia basi staki.
Ilia basi.
Staki.
Kitu gani ambacho anakukera Mheshimiwa Paul Makonda?
Eh bwana, labda kitu ambacho ananikera labda, I mean maybe kujibizana na watu mitandaoni ndio hicho kitu ambacho ananikera, yeah.
Okay. Wewe unataka afanyaje sasa labda aache?
Yaani ni mtu unajua mtu akijibu labda kama mtu fulani kamjibu kampondea kamsifia, basi yeye apite tu anasijibu, kwa sababu mule ni mheshimiwa akiwa anajibu anabizana na watu inakuwa haileti picha mzuri.
Okay. Ulishai kupiga demu alafu baadaye ukaja ukasikia skendo kwamba ana ukimwi?
Hiyo sijawahi kusikia kile kupiga.
Hiyo kupiga demu alafu baadaye ukaja kusikia maskani kwamba ana skendo kabisa.
Hapana, sijawahi kusikiaga kabisa.
Okay. Kitu cha mwisho kumhonga demu ili upate show ilikuwa ni nini?
Kitu cha mwisho kumwangalia nipate show, ilikuwa ni hela tu.
Okay.
Yani nilimpa kama 50,000 tu.
Ulimpa kama shilingi ngapi? 50,000.
Yeah.
Ilikuuma sana hiyo hela.
Iliniuma bosi, 50,000 unakuta mtu nampa hela 50 afu vitu lazima mnapata wote, lazima inauma, lakini unafanyaje kwa sababu ndio hivyo mambo kwa sababu yetu.
Okay.
Yeah.
Pale Sinza Ambiance pale. Kuna dada zetu ambao waga wanafanyaga biashara ya mwili. Wanakukera nini wao?
Da, mimi wale hawanikeri kiukweli. Yaani wale hawanikeri, hali kadhalika tu wananifurahisha kwa sababu sometimes unakuta hela hauna afu una stress afu unajua unabidi tu ukajichukulie. Mimi yani of course hawanikeri kwa sababu sometimes wanatusaidia kwa watu ambao hawajui kutongoza wanasaidia. Kwa hiyo hawakeri sometimes.
Okay.
Yeah.
Siku ya kwanza kuvuta bangi ulijisikiaje?
Sijawahi kuvuta bangi kabisa.
Kabisa. Wewe unatumia kilevi gani?
Yeah, hakuna kile ambacho natumia. Miss.
Demu gani maarufu ambao ulikuwa unamuonaga kwenye picha, kwenye Instagram, Facebook au Twitter? Afu mara ya kwanza unakuja kukutana naye wa kawaida tu hivi.
Naona wako wengi lakini sasa wewe unasema naona.
Mmoja wa faster.
Yeah, mfano kama Amber Lulu. Amber Lulu.
Amber Lulu. Amber Lulu ulikuwa unamuonaje kwenye picha?
Kuna mwanadamu mtoto fulani yuko sexy yani ukiona yani, lakini kumbe kwanza akubali picha yake uposti bila kuipigia filter.
Atakagi.
Atakagi.
Kwa siku unamuona ulijisikiaje?
Yeah, then nilivyokuwa na mwashumu ni mtoto fulani class yani ana rangi ya like angel unajua, lakini nilivyokutana naye yani Yani kama nimpa vyeo vitisa basi nibakisha na viwili, yani unajua hivyo.
Au si?
Yeah.
Safi, umeshafika Marekani?
Asija kufika Marekani.
Ukifika Marekani siku ya kwanza, kitu cha kwanza kabisa utafanya nini?
Dai bwana, nitapiga selfie sana. Yaani kama instant nitaweka live. Bwana niko Marekani bwana hivi na hivi. Yeah.
Okay, sawa. Ukimalizaga sexy, kitu gani ambacho waga unapendaga kufanya?
Nikimaliza sex kitu ambacho napenda kwanza hebu leta tena hilo swali.
Ukimalizaga sexy, kitu gani ambacho waga unapenda kufanya?
Yaani kula shehe, kula. Yaani nikimaliza sex, nikimaliza show kula kwanza afu maisha yenyewe yaende.
Ukishamaliza show nini? Okay, ndio vitu vingine viweze kwenda.
Yeah. Yeah.
Wewe washikaji gani ambao upendagi sana mazoea nao?
Washikaji ambao sipendi mazoea nao ni washikaji ambao yani wapo wapo tu, hawajui nini cha kufanya, wapo wapo tu of course. Yani wapo wapo unaeleweki bwana, ni watu ambao yani ni jobless hivi, yani wapo wapo tu ndio ambao sipendagi sana kumake nao ushikaji.
Kitu gani ambacho anakukera demu wako?
Kitu ambacho anakia demu wangu. Da, kwa sababu mimi sina yani. Okay, kitu ambacho anakia demu wangu yani ni kumkosa katika muda ambao namtaka. Na unajua yani namtaka bwana, nakutaka sasa hivi. Alafu bwana sasa hivi niko busy hivi na vitu, ndio kitu ambacho ananikera sana.
Nikienda chini ya uvungu wa kitanda chako sasa hivi nitakutana na nini?
Anza kukutana labda na vipakti vya condom labda. Yeah.
Kwa nini lazima kuwepo hivyo vitu?
Sometimes unajua unajisahau, unajua unaweza kujisahau hivi na hivi, meza show hivi na hivi, basi. Mara nyingi hata mwenyewe nikifagia sometimes navikutaga, kwa hiyo iko inawezekana ukikuta.
Okay. Msanii gani wa Bongo hata akitoa ngoma uwaga ushtuki?
Hata autongola sishtuki msanii wa Bongo.
Akitoa ngoma mpya wala ushtuki.
Godzilla.
Godzilla. Kwa nini?
Basi tusishtuki yani.
Ukutana na Vanessa Mdee pamoja na Jux wako pamoja, kitu gani ambacho utawashauri?
Kwanza nitasema dai bwana nyinyi inabidi muone. Kwanza nitafurahia kwa sababu ni watu ambao tukizungumza kapo ambao najua sana Juma Jux na Vanessa ni watu ambao najua before, najua kabla sijawa mkali wenu. Kwa hiyo nitapa big up na hata nitawaimbia yani hivyo.
Kitu gani ambacho kinakukera kwenye guest za Bongo hizi?
Gesi la Bongo kitu ambacho kinakera kwanza vitu viwili au vitatu. Cha kwanza ndala, unakuta huku kushoto huku nyingine kulia, yani haziko na sehemu moja. Alafu nyingine utakuta zimekatwa mbele pale. Chengine visabuni vyao vidogo vidogo vile vinanukia. Unakuta mtu ukitoka kwa ukioga mzangu kukutana na gari mkajua ukatoka guest. Harufu ni zinafanana.
Sawa. Matusi matatu ya karibu ambayo mtu akikuzinguaga uaga na kuaga sana kwenye akili yako, faster kuyatukana.
Matusi makubwa sana kwa sasa nikataje shehe. Ni matusi makubwa yani.
Moja yani kuna ile moja uaga linakujaga.
Mamake yani unajua vitu kama hivyo, yani matusi makubwa of course yani. Haya ambayo iko hivyo.
Kajala pamoja na Gigy Money. Nani ambaye unatamani hata siku moja umpe mimba?
Kajala.
Kwa nini Kajala na sio Gigy Money?
Kwa sababu Kajala ni mtu ambaye ni mzuri, mwanamke mzuri, ana shepu lake, alafu anajitambua tofauti na Gigy. Kajala anaga skendo bwana hivi, lakini Gigy ni mtu ambaye akiona hapa anashuka taratibu basi lazima aje na skendo, mara akachora cha tattoo kwenye tako, mara akafanya hivi. Kwa hiyo ni mtu ambaye iko hivyo.
Okay. Demu gani maarufu ambaye ukidate naye siku ukija kuachana naye unaweza ukavujisha hata picha zake?
Kuvujisha picha zake? Siwezi kuvujisha, yani hakuna. Kuvujisha picha yake, mimi kwanza nikidate na msichana kwanza sipendi tu ile kupiga piga selfie, I don't like.
Wewe ni Mkristo au Muislamu?
Mimi ni Mkristo.
Mkristo. Kanisa gani unasali?
Mimi sisali.
Uendagi kanisani?
Siendi kanisani.
Kwa nini?
Au tayari kwa sababu utayari. Nilikuwa naenda lakini sasa hivi siendi kwa sababu tu ya utayari. Unajua kila kitu tayari. Naweza nikasema naenda kumbe siendi nikana kufuru, lakini siendi kutokana na utayari na pia kutoka kuna mambo ambayo hayajakaa sawa, unajua. Yeah.
Mara mwisho kupima ukimwi ilikuwa lini?
Mara mwisho kupima ukimwi ni mwezi wa 9
Mwezi wa 9 mwaka gani?
mwaka 2017, mwaka huu maana yake. Mwezi mmoja kama uliopita.
Okay. Kitu gani ambacho waga si hatukijui kutoka kwa mkali wenu?
Ya kitu ambacho watu wengi wakijua kutoka kwa mkali wenu, mimi ni mpole. I mean ni mpole. Alafu pia na matatizo ya kuongea haraka haraka, hicho ni kitu watu wengi hakijui. Ya kwa sababu hata comment nyingi wanapata mbona tukuelewi, lakini na matatizo ya kuongea haraka haraka kama kigugumizi.
Mademu aina gani ambao waga utakagi mazoea nao?
Sipendagi mazoea na mademu, I mean weusi alafu mabonge, sipendagi sana mazoea. Mimi napenda weupe, ndio mademu ambao Na feel nao, na feel kwa nao.
Kwa nini upendagi mademu wa design hiyo ambao umewataja?
Kwa sababu sijui tu, sijui sio damu, sijui, lakini ni naona kiamba yani yaweza kuwa hata nikana mahusiano lakini kwa siri, tofauti na mwanamke mweupe nikiona naweza nikajiachia.
Lakini mweusi kwa siri.
Mweusi kwa naweza nikaa naye nakupenda, unaweza kaa lakini kwa siri.
Kwa sasa unapenda mademu wa design gani?
Napenda mademu weupe wazuri, yani napenda mademu wazuri lakini weusi, rangi nyeusi sipenda.
Okay.
Yeah.
Safi, haina noma. Kuna karatasi jeupe liko pale, alafu kuna marker pen. Nataka uniandikie neno site mirror.
Site Mira. Site Mira.
Oya, akapatia huyo. Site mirror amepatia, si ndio? Eh bwana, haina noma. Asante kwa kuicheki Now You Know. Au sio, mimi naitwa Jonijooo. Asante kwamba tayari umesha subscribe kupitia YouTube channel yangu, natumia Jonijooo pia. Inasomeka JONIJ alafu inakuwa na O tatu mwishoni. Piga lock like nobody's business. Wauni soto zuri and this is how we do. Asante pia kwa Derek behind the camera. Otherwise, we out. Watch out.
Eh bwana, Gigy Money na Mbalulu ni wazuri ya Instagram lakini sio live. Unaweza ukakimbia. Eh bwana, mkali wenu original. Unaangalia Now You Know na Jonijooo mzungu mweusi. Jamani.